Hospitali ya Taifa Muhimbili hii leo imezindua mashine ya kisasa ya kujifukiza ambayo inaitwa Cubic Bupiji Sauna, inayoenda sambamba na matumizi ya dawa za asili kwa lengo la kupambana na matatizo ya upumuaji ikiwemo COVID-19. Mashine hiyo ambayo imegharimu pesa za Kitanzania takribani milioni 7.5 katika matengenezo, ina uwezo wa kuhudumu watu 6 kwa mara moja ambao watakaa ndani kwa dakika 5. Akitoa ushuhuda wa uimara na ubora wa mashine hiyo, Profesa Lawrence Mseru ambayo ni mkurugenzi Hospitali ya Taifa Muhimbili ameeleza namna mashine hiyo itakavyokuwa msaada kwa Watanzania.
Hospitali ya Taifa Muhimbili, Upanga na Mloganzila wameweka mashine za kujifukiza. Mashine ambazo tumeweka ni mashine 4, tatu ambazo tumezifunga hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga na moja tumeifunga katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Sababu ya kuzifunga hizi ni kwa sababu hii ni njia mojawapo katika kupambana na magonjwa ya kupumua ikiwemo pamoja na COVID, ambayo tumeambiwa kwamba njia ya kujifukiza inasaidia na inaendana sambamba na utumiaji wa dawa za asili ambazo pia zimekuwa zinatumiwa na kuna ushuhuda kwamba zinasaidia. Sasa mashine hii ya kujifukiza ambayo imetengenezwa hapa nchini na SIDO inatumia dawa ya Bupiji ambayo inawekwa kwenye maji yanayotoa mvuke na mgonjwa anaingia, mgonjwa au anayetaka anaingia ndani kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Wakati ule, kwa hiyo anakuwa anajifukiza ule mvuke ambao unakuwa na hii dawa. Nimeambiwa nionyeshe hii ambayo. Kwa hiyo katika mashine hizi zinawekwa 3.
Kampuni ya Stana Juro Production Limited kupitia kitengo cha masuala ya ugunduzi ambao wamehusika na utafiti wa mashine hii wameeleza namna ambavyo wamefarijika kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia Hospitali ya Taifa Muhimbili katika kuleta teknolojia hii mpya ya kujifukiza.
Tumekuwa kwenye kazi ya utafiti wa kuweza kupata tiba dawa kwa ajili ya kusaidia tunasema magonjwa yanayoambukiza na magonjwa yasiyoambukiza. Na katika utafiti huo tumeweza kutengeneza hiyo Bupiji pamoja na mashine mnayoona nyuma yetu inaitwa Cubic Bupiji Sauna. Hii ni kwa ajili ya kuona kwamba Tanzania tunao Watanzania wanaweza kufanya utafiti. Kwa hiyo sisi pia tumeendelea kufanya tafiti kuona namna gani ambavyo tunaweza tukatatua shida ambazo zinatokea kwa Watanzania tukisaidiana na wataalamu wa afya. Na ndio maana tukafanya utafiti. Imetuchukua muda kama mwandishi habari ulivyosema zaidi ya miaka 5.
Mratibu tiba asili na tiba mbadala Wizara ya Afya Mheshimiwa Ligile Vumilia amesema kuwa uwepo wa mashine hiyo ambayo inatumia dawa za asili ni sehemu ya mikakati ya kupambana na magonjwa ya upumuaji.
Kwa tukio hili ambalo Hospitali ya Taifa Muhimbili imelifanya, sisi kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya kitengo cha tiba asili na tiba mbadala cha wizara, tunawapongeza sana taasisi kubwa ya Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa mkakati huu wa kuweka kituo hiki cha kujifukiza hapa kwenye Hospitali ya Taifa. Tunaamini na hospitali nyingine zitafanya kama alivyozungumza mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwamba hivi ni vitu, haya ni mapambano katika ugonjwa huu ambao wa uviko, ambao kila nchi haiwezi ikajitamba kwamba njia zake ndio njia sahihi zaidi, kwa sababu ugonjwa ni mpya na tunategemea kila nchi inatumia silaha zake ilizokuwa nazo.
Na huyu ni miongoni mwa wadau waliopata nafasi ya kujifukiza kupitia mashine hiyo. Hapa anaeleza hali halisi ya mashine hiyo ukiwa ndani wakati unajifukiza.
Nimeingia kwenye hii mashine ya kujifukiza ambayo imetengenezwa na kiwanda cha SIDO na dawa yake inaitwa Bupiji. Kwa kweli ukiingia humo ndani ni kama sauna. Mvuke ule unaotoka unajisikia vizuri sana, unaingia mpaka kwenye mapafu na unaona kabisa mapafu yametanuka, na pia ukitoka unajisikia mwepesi.
Mashine hizo zenye kusaidia katika matatizo ya upumuaji zimetolewa 4, 3 zikihudumu Hospitali ya Taifa Muhimbili na moja ikihudumu hospitali ya Mloganzila. Said Luambano, Mlimani TV, elimu kwanza.